Haya bwana, kwa washikaji zetu wote ambao wanaendelea kuitazama DAR Town TV, sisi tunasema shout out to you, naendelea kuichagua DAR Town TV kwani haujapoteza, umechagua kitu kilicho bora sana kwa kuhabarika habari za kimichezo na burudani. Hakikisha una subscribe, neno linaandikwa subscribe hapo chini, ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata habari zetu moto moto za kimichezo na burudani. Ladies and gentlemen, hapa ni Kidima na DAR Town TV na mimi ni mkali Big Boy Joe. Unaweza ukasema afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ametupa jiwe gizani ama amempiga hapa zito alikuwa afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe. Ladies and gentlemen, tangu mechi ya Simba na Waarabu kuisha baada ya Simba kupata pointi tatu muhimu kwa kupitia striker wao Kibu Dennis Prosper baada ambaye aliweka kamba mbili. La kwanza ilikuwa la kusawazisha na diving head ambayo iliwapelekea Simba kuibuka na shangwe kubwa kunako Estadio de Benjamin William Mkapa. As I told you, baada ya game kumalizika kulitokea vurugu kubwa sana na wazi zaidi ya viti 156 viling'olewa kutokana na fujo zilizosababishwa na baadhi ya washabiki wa SF Saint pamoja na wachezaji wao. Japo walikuwa wachache sana uwanjani, lakini hawakusita kuanzisha fujo na washabiki wa Simba waliwapa haki yao ya msingi hao washabiki wa SF Saint. So baada ya mechi kuisha, kulikuwa na maandiko mengi sana kwa baadhi ya watu wa idara habari wa klabu ya Yanga ikiongozwa na Privadinho pamoja na Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga. Ali Kamwe ambayo aliponda sana klabu ya Simba kudai hawa klabu ya Simba na washabiki wake wamezoea uhuni wa kung'oa viti ambavyo wao watu washabiki wa Yanga hawakuwahi kufanya hivi. Walishawahi kufanya kwenye mechi ya Simba na Yanga goli la Tambwe, na sasa wamerejea tena, huku Ali Kamwe akienda mbali akiwaonya baadhi ya waandishi waache kutetea ujinga na badala yake wakemee ama kuisema klabu ya Simba kwa kile walichokifanya. Baada ya mazungumzo haya kwenda pabaya sana, jeshi la polisi kupitia kamanda mkuu wa kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Mlilo ambaye alisema kabisa kwenye taarifa yake official ya jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwamba fujo zilianzishwa na wachezaji wa SF Saint pamoja na washabiki wa SF Saint katika Estadio de Benjamin William Mkapa. Hasia hiyo iliyopelekea baadhi ya washabiki wa Simba nao kung'oa viti na kuwarushia wachezaji wa klabu wachezaji wa SF Saint pamoja na washabiki wa SF Saint. So far so good, huku Privadinho naye akija na maandishi mengi sana kuhusiana na kile kilichofanywa na klabu ya Simba. Sasa Ahmed Ally naye alipitia Instagram yake kuanza kuwaponda kwamba Yanga wamejificha kwenye kichaka cha kung'olewa viti, badala yake wapambane na pointi yao moja isiyogawanyika, huku akitupa jiwe gizani, kwa sababu Yanga yenye pointi moja kwenye msimamo wa kundi A kwenye CAF Champion League, huku kundi likiongozwa na Al Hilal ya Sudani yenye pointi 9 wakifuatiwa na MC Alger yenye pointi 4, huku So Far So Good ikifuatiwa na TP Mazembe Englebert yenye pointi 2 nafasi ya tatu, na nafasi ya nne inashikiliwa na klabu ya Yanga yenye pointi 1. Ahmed Ally alisema washabiki wa Simba endeleeni kuvimba, kwani wenzetu wamechanganyikiwa na matokeo tuliyoyapata. Walishaandaa emoji nyingi tu za kuanza kutuchamba, hivyo endeleeni na shangwe lenu na Yanga hawana lao msimu huu. So far so good, kitu ambacho Privadinho alishindwa kukivumilia, akaenda kucomment kupitia peji ya afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally kudai ya kwamba una mafanikio gani mshamba mkubwa wewe. Baadhi ya mashabiki wa Simba walimtolea povu kubwa sana Privadinho kwa kile anachodaiwa kwamba anatumika kuitetea Yanga mitandaoni, huku baadhi ya washabiki wa Yanga wakimkomelea pia Priva, timu yetu haichezi vizuri, hivyo tupambane na timu yetu kuliko kupambana na klabu ya Simba ambayo tayari na pointi 6 na bado ina harufu nzuri ya kufanya vizuri zaidi kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa niaba ya washikaji zangu wote, mimi naitwa Big Boy Joe.